Katika kuhakikisha ofisi za Chama cha Mapinduzi zinakuwa bora na za kisasa, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea Mjini, ametimiza ahadi yake ya kuchangia tofali 500 katika siku yake ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 6 ili kukamilisha ujenzi wa ofisi ya kata ya Ndilima Litembo. Akikabidhi tofali hizo kwa niaba ya Dr. Ndumbaro, katibu wa mbunge Musa Mwakaje amesema tofali hizo 500 zinakamilisha jumla ya tofali 1000 zilizochangiwa katika ujenzi wa ofisi hiyo.
Kumbuka tulivyokuja kwenye ziara kwenye katako, Mheshimiwa mbunge Dr. Damas Ndumbaro alikwambia siku ya birthday yake. Unakumbuka tarehe ngapi?
Tarehe 14.
Tarehe 14 ni siku ambayo amezaliwa Mheshimiwa mbunge. Kwa akasema siku ya kuzaliwa kwake ataisherekea kwa kuongezeni tofali 500 ili kuendeleza jengo la CCM kata. Kwa hiyo leo tarehe 14 nimekuja kwenu kuwakabidhi tofali alizoahidi Mheshimiwa mbunge. Kwa tofali 500 hizi hapa kwa ajili ya ujenzi wenu. Lakini huu ni mwendelezo. Nafikiri mara ya kwanza aliwapeni tofali 500 na sasa hivi 500. Kwa hiyo jumla mnakuwa na tofali 1000 toka kwa mbunge.
Akipokea tofali hizo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ndilima Litembo Fatuma Nindi, pamoja na kumshukuru mbunge kwa msaada huo, bado amewataka wadau kuendelea kuchangia ili kukamilisha ujenzi wa ofisi ya kata hiyo.
Kwanza tunamshukuru kwa kujali ahadi yake kutimiza kwa muda wa mwafaka. Tunashukuru sana. Mimi kama mwenyekiti ninashukuru kupita maelezo, kwa sababu sikutegemea nitaingia ofisi ya mbunge nitamwambia kitu mbunge atanisikiliza. Na hata hivyo namwahidi Mheshimiwa katibu wa mbunge apeleke salamu kwa mbunge kwamba sasa yawezekana atakapofika katika jengo hili nusu ya jengo atakuta limepanda, nitakapofikia atapakuta kwamba nimekwamia hapa, nimefikia hapa. Changamoto iliyokuwepo kwa kuchangia wanachama wakati Ndilima Litembo kwa kweli ni mzito, ni mdogo, yani ni mdogo kabisa. Yani hawana ule mwamko wa kuchangia chama, inakuwa ni shida. Na ndio maana ninasema nitaendelea kumshukuru Mheshimiwa mbunge, pia aendelee kunisaidia kuhamasisha, labda pengine hawajui umuhimu wa hili jengo.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya wenyeviti wa mitaa wa kata ya Ndilima Litembo wanasema ni muda mrefu sasa jitihada za ujenzi wa ofisi hiyo zinakwama kutokana na kukosa wadau wa kuunga mkono jitihada hizo.
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Damas Ndumbaro kwa jinsi anavyojitoa katika jengo hili. Ni muda mrefu sana tumeshindwa kujenga jengo, lakini katika ujio wake Ndumbaro tumeweza kujenga na inaonekana tutamaliza kupitia yeye. Kwa ujumla sisi wananchi huwa tunapenda wabunge wanaotoa ahadi ambazo zinatekelezeka. Namshukuru Mheshimiwa Damas Ndumbaro, mbunge wangu, aliahidi kwamba atatusaidia na kweli misaada hiyo tunaiona.
Kwanza kabisa nampa pongezi za dhati kwa majitoleo na kwa kutimiza ahadi zake kwa wakati. Naamini kabisa huo ndio uongozi bora ambao tulikuwa tunahitaji sisi wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru kwa majitoleo, tunamshukuru kwa sapoti yake kubwa ambayo anatupatia sisi wananchi.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Usisahau kulike na kusubscribe. Pia usisahau kupita katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Ruvuma TV, bila kusahau official Shehani underscore watoka zamani katika Instagram.